Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rafael Muhuga amesema udanganyifu uliofanywa na baadhi ya wahitimu wa mafunzo ya JKT ni miongoni mwa sababu zilizofanya jeshi hilo kutowaajiri na wengine wakishindwa kufikia vigezo vya ajira vinavyotakiwa. Kauli ya Muhuga inakuja kutokana na tukio lililotokea miezi michache iliyopita baada ya kundi la vijana 200 waliodai kuwa ni wahitimu wa JKT kati ya mwaka 2000 hadi 2013 kupanga kufanya maandamano hadi Ikulu ili kuonana na Rais Jakaya Kikwete ikiwa ni sehemu ya kuishinikiza JKT kuwaajiri. Josephine Mwaiswaga anayo taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania amebainisha hayo jijini Dar es Salaam alipotembelea miradi ya ujenzi wa nyumba za askari, shughuli za uzalishaji na uzinduzi wa balo la vijana wanaopata mafunzo kikosini hapo. Amesema sheria ya JKT namba 27 kifungu cha 3D kinatamka wazi kuwa kila kijana anakula kiapo kwa maandishi kuwa atashiriki kikamilifu mafunzo ya JKT na baada ya kuhitimu atarejea nyumbani. Hivyo akahoji shinikizo la ajira limetoka wapi?
Jeshi la Kujenga Taifa tangu 1963 lilipoanzishwa, mbona haya mambo tulikuwa tuyaoni? Mbona inakuja leo tu? Na si wao tu. Je, vijana waliopitia JKT kwa mujibu wa sheria, mwaka jana tumefundisha zaidi ya 28,000, mbona hawapo kwenye maandamano hayo? Ni upotoshaji tu, na nafikiri ni kikundi kidogo. Na kwa wale ambao wamepitia mafunzo ndani ya JKT kwa 2012 mpaka sasa, zaidi ya vijana 80% wameajiriwa, na wale ambao hawakuajiriwa ni wale ambao walionekana wana mapungufu katika vyeti, katika afya. Sasa sitaki kusema kwamba ndio hao, lakini ukweli wenyewe unabaki pale.
Muhuga anasema licha ya sheria kulazimu wahitimu wa mafunzo hayo kurejea nyumbani, lakini kwa jitihada za serikali imeweza kuajiri 80% ya vijana walioweza kukidhi vigezo vilivyohitajika.
Sio kwamba kila anayepita JKT lazima ajiriwe. Je, wanaofunzwa mafunzo ya mgambo nchi nzima, je, wote watadai kuajiriwa na serikali? Hakuna serikali ambayo ina uwezo wa kiasi hicho. Kwa hiyo hili ni swala la kuelewa, na nafikiri kwa mwaka huu wanajua kwa nini wamefanya hivi, na ndio maana hata maandamano yao yanaelekea Ikulu zaidi kuliko JKT, kwa sababu wanajua JKT majibu wanayo.
Baada ya Muhuga kukamilisha ziara yake ya kutembelea miradi ya ujenzi katika kikosi cha Mbweni, mkuu wa kikosi hicho Joel Mehedini alipongeza jeshi hilo kwa jitihada zilizoendeleza za ujenzi wa nyumba za askari ambazo ilikuwa ni tatizo.
Tunashukuru JKT kama makao makuu ya JKT kutujengea nyumba hizo ghorofa 5 katika kikosi chetu hapa, kwa sababu imeondoa upungufu wa majengo kwa maana makazi ya askari. Kwa hiyo hata sasa imeonekana kwamba kumbe jitihada zipo za jeshi au JKT kwa ujumla kutujenga nyingi zaidi ya hizo ghorofa 5. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya hiyo sasa hata askari wetu watakuwa na moyo wa kujituma kama moja au nyingine, watakuwa na morali wa kazi.
Mafunzo ya JKT yalianzishwa nchini mnamo mwaka 1963 na kusimamishwa chini ya uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi mwaka 1994 na baadaye Rais Jakaya Kikwete kuyarejesha tena, ambapo wahitimu wote wa kidato cha sita wanatakiwa kupata mafunzo hayo ili kuweza kujifunza jeshi, uzalishaji na kuwa wazalendo. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.